Mama Bocco, heshima yako.
Bao jambo.
Jambo, unaendeleaje?
Nashukuru Mungu, si unaniona niko ngangari mama.
Uko poa kabisa.
Baridi barafu.
Leo umekuja kwenye hamasa za Simba hapa Tabata. Kwanza unazionaje?
Sio leo, tangu jana.
Unazunguka.
Ya.
Unaonaje?
Naona safi tu. Tena naona baridi barafu na mvua tangu jana na mvua hadi leo na mvua. Naomba hata na kesho pia iwe na mvua.
Mvua inyeshe kesho.
Pia dalili.
Na siku ya mechi.
Siku ya mechi itulie. Ya.
Lakini unaonaje kwa upande wako wewe, kikosi chako kinaenda kupindua meza kibabe?
Mama, ndio maana nikakwambiaje? Usione kwamba hii katika hii hamasa ninavyozunguka na nini, yani ninajiamini 100% kwamba mimi Jumatano napindua meza. Narudisha yale matokeo yote na yanazidi.
Na tunavuka hatua ya tunaenda nusu finali.
Ya. Ndo maana yake tunatoka robo tunaingia nusu ili tuwafurahishe wale wanaoamini kwamba mpaka hata kesho kutwa tutakuwa katika robo.
Lakini wewe kwa upande wa Simba unamkubali mchezaji gani?
Mama, mimi wachezaji wangu wanangu wote nawakubali. Sichagui, sibagui mama.
Ukianza na nani?
Kama wote wote, Shabalala, Ateba, Mavambo, Mashaka, Flimbot, Mavambo, Mutale, Duchu, yani wanangu wote wote nawakubali wote.
Mukwala.
Wote nawakubali, yani wote.
Wewe unaonaje kiwango cha Ateba? Watu wanamsema kwamba afungi.
Mama, hiyo kusema kwani mwanzo alivyoingia si alikuwa anafunga mpira? Ni mchezo wa makosa. Mtu hawezi kuwa kila siku kama anapatia. Ila ni sisi Waswahili tumezoea mtu akikosea kidogo namuona karibu, akikosea wale ni binadamu mama, wanacheza. Kwa hiyo mtu akikosea, kwa sisi hapa mashabiki kuongea ndo kazi yetu. Lakini mpira ni ule uchezaji wa uwanjani wanavyocheza, na mtu ana hisia nyingi, ana hisia za mpira, ana hisia nifanye hivi. Inakuwa ni makosa tu kama ya kawaida, ikitokea lazima mtu afeli. Kwa hiyo mtu anapofeli usitakiwe ile kumsema sana, kumtoa katika challenge yake, yani katika akili zake, kuamaanisha kwamba kama siku fulani natakiwa nicheze, kwa hiyo watu wanavyonisema hivi anakuwa anazidi, anakuwa na zaidi ya pressure, zaidi ya stress, kwa kusema kwamba labda nihangaike nifanye hivi nifanye hivi ili watu wanisifu, ile inakuwa inampoteza mchezaji. Kwa hiyo kwa mimi huwa naona kama kawaida tu, ni makosa ya kawaida. Si unakumbuka hapa Chasambi alikosea, watu waliongea kiasi kwamba kama walitaka wampoteze, lakini mwenyewe katika maelekezo ya watu na maongezi ya watu na picha tulomfanyia alikuja akapatia. Kutokana na nini? Mnasema, lakini msiseme sana. Mtakaposema sana, kwa sababu ule mchezo unakuja kurudiwa, unampoteza mchezaji, anakuwa na stress nyingi kwamba nifanye hivi, anakuja anafanya kwa nguvu zaidi, anazidi kukosea. Lakini haya mambo ya kukosea ni kawaida. Ateba huyo huyo si ndio wako tunamshangilia, tunamfurahia. Leo hii akikosea kidogo iweje asemu.
Kwa hiyo mnawaambiaje Al Masry?
Al Masry kiama wanacho kesho kutwa.
Nani?
Al Masry kiama wanacho kesho kutwa. Yaani hapa Al Masry lazima achezee mama.
Almasi.
Al Masry lazima hapa achezee.
Uwanja Mkapa.
Ya.
Wewe mwanao Ali Kamwe alipatwa na maswaibu. Wewe najua Ali Kamwe mwanao kabisa.
Tena mwanangu sana tu, wala simkatai.
Unamwambiaje?
Anamwambia tu ajirekebishe rekebishe kidogo mdomo. Ni mwanangu, siwezi kumsema vibaya. Ila anamwambia kama ananielewa mimi, ananisikiliza mamake, kwa sababu Ali Kamwe ni mwanangu sana. Nikiwa na shida zangu ananitatulia, nikiwa na shida yangu ananisaidia. Kwa hiyo ninachomwambia tu aache kuwa na maneno maneno. Unajua ukishakuwa na mkosi tayari unatakiwa upunguze maneno maneno.
Anamkosi.
Upunguze yeye, si unaona mara alitaka afungiwe, mara sio afanye hivi, mara katiwa ndani. Kwa hiyo ajaribu kujipunguzia punguzia, awe katika level nzuri ili yale maneno maneno yamuishe na yeye pia asiwe na stress. Mimi ni mwanangu nampenda tu. Nimempa pole, nasikia alitiwa ndani, nimempa pole.
Chochote cha kuambia mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba mimi kwangu mimi naambia kama tunavyotembea hivi kufanya hamasa, nina imani kwamba mashabiki wanaitika na nipo nao na waona mimi mwenyewe. Nawaambia tu siku hiyo ya Jumatano waje kwa wingi, tusherehekee wachezaji wetu ili wapate nguvu. Tunaposherehekea sisi ndipo wanapopata nguvu. Na namshauri Shabalala mwanangu naye pia hivi alipo humo kambini azidi kuwaambia wenzie kama yeye ni kapteni kama alivyokuwa mwanangu John Bocco. Sasa hivi ndo yeye. Kwa hiyo azidi kuwaambia wenzie waweke sawa, waondokane na stress zile za huko walizotoka nazo huko Moroko, wajiweke sawa, azidi kuambia kama yeye kapteni, wakae vizuri ili Jumatano wafanye vizuri.
Na cha kuambia Al Masry, Almasi.
Al Masry nawaambia waje wachezee. Nasikia wa Jumatatu wanafika. Wanaopenda kuwapokea wakawapokee.
Kuna watu wanaenda kuwapokea.
Uwanja wa ndege huko.
Sio mashabiki wa Simba.
Sio kweli.
Mashabiki wa
Wapo wenzetu wengine wanaowapenda sana.
na watu.
Wanawapenda wapo Tanzania?
Ya, wanaenda kuwapokea.
Ndio wanaenda kwa.
Naambia wakawapokee salama tu.
Shukrani.
Inshallah.